Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, lakini pia niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Breaking news ni kwamba two people killed after clashes between police and protesters at Ishiara Market in Embu over alleged poor services at Ishiara Level 4 Hospital. Mpaka unaona mtu anafanya maandamano, wewe jua imezidi, wewe jua wameongea hawajasikilizwa, na hiyo ndo inakuwaga ndo kitu cha kufanya cha mwisho kabisa. Yani tumeongea hawajasikia, tumelia hawajasikia, tumefanya chochote ambacho tunaweza tukafanya hawajasikia, inabidi tuingie street. Kuingia street ndo inatakiwa kutuma signal kwamba yani tumefika mwisho, sio kama unanielewa. Lakini cha ajabu zaidi, hata kabla sijakupa video, cha ajabu zaidi ni kwamba tukio lenyewe linafanyika wapi? Embu. Embu ni nyumbani kwa kina nani, not Rigathi, lakini nyumbani kwa kina Kithure Kindiki. Kithure Kindiki ni nani? Naibu wa rais. Kumbe hata huwa hivi vitu ambavyo wanatuambia sio vitu vya kweli, sawa? Na tumekuwa tukisema hapa watu hawaamini. Wamekuwa wakituambia kwamba unganeni na serikali, oh, sasa mnapoungana na serikali ndo development zinakuja, ndo mnasikia vizuri, ndo sijui. Haya, naibu wa rais mwenyewe anatoka huko Embu, Tharaka Nithi, Meru. Ah, yupo tu hapo around, lakini ndo hawa level 4 hospital yao wamepiga kelele, wamelia, wamefanya chochote ambacho mtu anaweza kafanya, bado inashindikana, hawafanyiwi. Na ndio maana mimi niliwaambia swala la mtu kuja kuambia kwamba hey, njooni kwenye serikali ndio tufanye, hakuna kitu kama hicho ndugu yangu. Hizi hospitali hizi ambazo mnaziona hapa, hakunaga eti hospitali fulani eti madaktari fulani eti ndo wamelipwa, wengine wa sehemu nyingine hawajalipwa, na wote madaktari wa serikali. Hivi hawa wanavyolipwa ndo wale watakavyolipwa, wale watakapolalamika hawa pia hivyo hivyo, sio kama mnanielewa. Sasa swala la kusema oh, kama hawa wangekuwa kweli wapo kwenye serikali hivyo ambavyo wao wanasema, kwa sababu naibu wa rais anatoka huko, hawa hawafai hata kunung'unika. Kama kweli walikuwa wanamaanisha kwamba jamani, ukitaka mazuri bwana, njooni kwenye serikali, kiongozi wenu anatakiwa kuwa karibu, anatakiwa kuwa kwenye State House, anatembelea State House. Hawa ndo wangekuwa watu wa mwisho kabisa kulia, lakini ndo wamekuwa watu wa kwanza kulia kwa sababu tayari hata services hazipo vizuri kwenye mahospitali zao, na ndo wanatokea sehemu ambazo wale ambao wanalala State House wanatokea. Sasa msije mkatuambia kwamba hey, kuja State House ndo uenjoy maisha. Nyie watu chezeni tu na wananchi. Cha ajabu zaidi, wamefanya maandamano na bado wakaua wawili. Wameua wangapi? Wawili. Hebu nikupe video ndo tuendelee. Alafu kitu ambacho kimeniuma sana mtazamaji wangu ni kwamba and this is something that we've been talking about here in yao tangu Ruto anaingia kwenye serikali au tangu Ruto anaingia kwenye ofisi 22 mwaka 2022. Hawa ni watu ambao tayari walikuwa wameshafika mwisho. Yani kufika mwisho namaanisha hivyo hivyo ambavyo nilikuwa naelezea kwamba sasa tumeona shida. Shida yenyewe tumeizungumzia, tumelia, tumefanya kila kitu, lakini hawasikilizi. Sasa unajua option ya mwisho inakuwaga ni kutoka. Sasa mnapotoka inamaanisha lazima mfanye nini? Maandamano. Maandamano waga inatuma signal kwamba huko kwingine mambo yameshaharibika. Sasa kitu ambacho kinauma zaidi ni kuona watu wawili wanakufa kwa sababu ya kujitokeza tu kufanya nini? And ndo vitu ambavyo we've been talking about hapa na Sifuna amekuwa akizungumzia. There is no need ya kusupport mtu. Yani, I don't know how mtu ataanza kusupport mtu ambaye ana, I don't know kama ndo and utaona hata hatoizungumzia. Even Kindiki Wait, wait and see. Subiri tu, wewe mwenyewe utajionea. They won't talk about, unaona hawa watu wawili ambao wamepoteza maisha yao, they won't talk about it. And now that's where they go wrong. Kwa sababu kama kuna watu ambao wamepoteza maisha yao, unajua kama rais, alafu angalia wamepoteza maisha yao kwa njia gani? Kwa kujitokeza tu kulia au kuwakilisha, yani walikuwa wanafikisha tu ujumbe kwamba hey, there is something wrong here and tumekuwa tukiililia na mpaka dakika hizi hapa hakuna kitu ambacho kimefanyika nini? Hakuna kitu ambacho kimefanywa. Hivyo hivyo stoki hapo Mount Kenya bado si wana deputy president, si lazima mtu akuwe kwenye serikali ndo apate development, ndo wawe wanakuwa treated vizuri. Nataka nikuweke Nyeri, na huko Nyeri and Mungu naye pia anafanya kazi kwa njia tofauti sana. Ruto nimemsikia jioni ya leo akisema kwamba wameaibisha watu ambao walikuwa against hizi affordable houses ama housing. Yaani anamaliza tu kuongea pap, Nyeri pale kwa affordable housing wafanyikazi wanafanya press wakisema namna ambavyo hawajalipwa for one month, hawajalipwa for one month. Na unataka kuelewa hawajalipwa kwa one month na watu wanakatwa, hakuna miezi, hakuna mwezi ambao watu hawajatolewa hiyo, wale ambao wanakatwa ile pesa ya housing, hakuna mwezi eti serikali imejitokeza ikasema nao hatupunguzi hela ya mtu yoyote this month tunawaachia, but one month bado unakuta watu hawajalipwa. Kwani pesa imeenda wapi? Hiyo ya housing imeenda wapi? Hiyo ya housing imeenda wapi hiyo? Si kama unanielewa. Wamefanya press, so nataka nianzishe na video, acha nianzishe video ya Ruto then nikupe press namna ambavyo wale watu walikuwa wanaongea, ndo ujue hakuna kitu ambacho Ruto anatuambia hapa when it comes to housing. Housing mimi nilikataa toka mwanzo na sijawahi elewa na sitawahi elewa mpaka leo tunaongea. Tazama ndo tuendelee.
This country depends on all of us. Don't underestimate what you can do as an individual in pursuit of changing our country. Si ndio? Don't underestimate what you can do. You usiseme sasa mimi nitafanya nini, mimi ni mtu tu mdogo ya kijiji fulani. You can do something about your country. Tunaelewana? Because the responsibility belongs to all of us. Msione ya kwamba hii kazi ninafanya ni kazi rahisi, inataka kujitolea, si ndio? Sasa mimi ndio president. Saa hii saa 4 usiku mimi bado nahangaika. What am I doing here? Kama ni mimi si ningekuwa nimeenda kulala ama namna gani? Nafanya mkutano moja mbili, unaenda unalala. But you see, if it is in your heart to change a country, that is why we must do the extra mile. That's why you people are sitting here today, so that we can change the country together. Nimekuja hapa kwenu, tafadhali naomba tushirikiane. Nawaomba, it is possible to change this country to a first world country in our lifetime. Mkubali tufanye hii maneno. Niliwaambia affordable housing, watu hawakuamini. Leo inaendelea. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Yes, everything I told you now is happening. Wale walikuwa wananiambia ati William Ruto ni muongo is because they could not believe that what I was saying was real. Today tunawaaibisha because they can see what is going on.
Saa ndio mbaya, hatuongei kuzidi hapo. Hata nyie I hope mmetuelewa. Ushago tukapalilie mahindi, walipanda bila mbolea, tutaki mchezo. Pesa.
Leo tumegoma juu ya pesa, tumekosa kulipwa baada ya mwezi mmoja na wiki 2, na ilihali Nairobi tuko na nyumba na tuko na kama mimi niko na mtoto na ilihali sijamsaidia mpaka saizi. Naona bibi yangu sasa ananipigia simu, hadi landlord ananipigia simu, nimeshinda venye naweza mwambia. Unaona? Sasa ni hivyo ndio nilikuwa nataka tu watusaidie, sisi tunataka pesa.
Shida yetu ni pesa. Kutoka mwezi ishe hatujailipwa. Hadi holiday imetupita hivyo tukiwa hatuna pesa. Na tumefungiwa nyumba, tuko na mabibi wanataka kula.
Sisi kazi yetu ni kuzunguka, tunarudi tu hapa kukaa hapa. Hatupewi haki yetu, si hatuna ubaya nao. Pesa yetu ndo tunataka.
Mi nimekaa hapa hivi mwezi moja sijalipwa, na hii site inalipwa after one week. Sasa hii tuko na mwezi moja na wiki kadhaa mbele tujalipwa. Shida zetu ni pesa tu, tupewe pesa zetu si tuondoke.
Yaani saa hii.
Sasa mimi nitaambia aje watu wangu huko Nairobi huko? Watanielewa aje kama saa hii sijalipwa?
Wanaambia na mimi wamepanda shamba bila mbolea.
Holiday imeenda hivyo, hakuna kitu tumelipwa.
So when we talk about housing hii hapa ya William Ruto, nyinyi mnatakiwa kujua hiyo ilikuwa ni conmanship tu, hakuna kitu kingine, hakunaga kitu kingine hapo. Wachana hata na hawa watu ambao hawajalipwa, hawa wanaweza wakalipwa, but again bado hawajalipwa, hiyo ni shida. Kwenda kujenga affordable housing huko ushago, okay, wewe unadhani inajengwa kwa kila constituency? So wewe ukisikia wanajenga, leo wacha niseme kitu kuhusu hii housing, acha niseme tu kidogo watu wanielewe. So Ruto akikwambia counties zote 47 wanajenga hizi nyumba, for example, acha mimi nichukue kaunti yangu, mimi natoka huko Siaya. Siaya wanazijenga hizo nyumba. Distance kutoka kwetu mpaka Siaya unajua ni kilomita ngapi? Siaya town, sehemu ambapo wanajenga hizo ni almost 20 kilometers. 20 kilometers. So nani atatoka huko kwetu? Mzee mgani atatoka huko kwetu? Au mwalimu mgani ambaye atatoka huko kwetu kwenda kurent hiyo nyumba ama kuinunua hiyo nyumba? Kama wao wenyewe unaona shida, yani wana shida nyingi sana. Hao walimu wanapambana sana, ni watu wazuri sana, wanapambana ili hata wajenge huko manyumbani kwao. Huko kwetu watu, ukishakuwa mwalimu una dream yako ni kuwa na nyumba yako kidogo, kile ambacho unapata unatakaga ufungue ka biashara, ujenge kanyumba kako, lakini bado wanakukata kwa nyumba ambayo imejengwa style haupendi, location hupendi, kila kitu hupendi, lakini unalazimishwa. Wenyewe wamechukua fedha yako, wanaenda wanakujengea nyumba. Wakishakujengea nyumba, na unisikilize vizuri, wakishakujengea nyumba wakuuzie tena na tena wakuuzie bei ambayo huwezi ukafaulu kupata. Yani hiyo, mimi nina uhakika kuna walimu wengi sana wananitazama hapa. Nina uhakika kuna watu wazima kabisa wana mishahara zao hata kama ni 50,000 ama 100 kwa mwezi. Ndugu yangu, hata kama ni deposit ya 600,000, kupata hiyo 600,000 inaweza ikakuchukua muda. Yeye wewe inaweza ikakusumbua sana sana, mimi nakwambia ukweli. Wanasema ni affordable kwa sababu wao kwa upande wao wanaona mtu akujengee nyumba hii modern alafu anakuitisha tu 1.2 million deposit. Nani anapata hata 300,000 pale ushago? Nani? Niambie, nani anakuwa na cash ya 300,000 anaenda kulipia nyumba deposit, kitu ambacho bado atakuwa analipia monthly, na asipolipa hiyo rent bado atafukuzwa. Amuoni kama hii hapa ni game tu ambao watu wanakoniwa? Sometimes tuongee ukweli bwana. Hiyo nyumba ambayo Ruto anasema eti ameaibisha, nani ameaibika sasa? Nani huyo ameaibishwa? Hakuna. Wewe hiyo nenda huko Siaya ulizia, ulizia hizo zinaitwaje hizi sehemu wanauza machuma manini hizi ma hardwares. Ulizia kama hizo hardwares kuna mtu alishapewa tenda ya kupeleka simiti pale. Ulizia mi ati oh, tunatengenezea watu sijui masonry sijui kazi sijui nini nini, asifu kuna mtu wa mtaa wenu nyinyi ambaye mnajua ambaye amechukua tenda. Mi sisemi kwenda kazi ya kila siku kulipa 700 kama fundi ama 1,000 kama fundi. Amepewa tenda, yani anatoka huko Siaya na amepewa tenda ya building nzima. Kazi yake ni kuweka electric, I mean electricity, sorry. Kazi yake ni kufanya piping pale. Kuna watu ambao wanasimamia, nyinyi mnatumika tu kama watu wa mikono mikono. Hakuna, mimi nakwambia ukweli. Enda utafute. Unaenda kujengea mtu so wahame waende wakaishi town. So nani kakwambia hakuna manyumba ya kupanga pale town? Pale Siaya town unadhani hakuna manyumba za kupanga? Zipo hizo zile nyumba za kupanga. Na nani huyo anataka kwenda kupanga nyumba ya 6000? Nani? Hichi ndo anaishi vizuri, maji kila kitu inapatikana. We mna mchezo sana. Hii serikali ina mchezo fulani mimi hata sijai kuona. So hawafai kabisa kuzungumzia story ya housing kabisa kabisa.
Nataka tuingie hapa kwa Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro kuna kitu anasema hapa kuhusu hii story ambayo ililetwa. Kuna story ambayo ililetwa hapa ya watu wamekamatwa, sio mafuta nini, sio wamekamatwa na nini. Hebu kwanza tuipate hapa kitu ambacho anasema Ndindi Nyoro, alafu ndo tuendelee mtazamaji wangu.
Sarakasi wakati wa Easter tukaona wakubwa wa EPRA, wa Kenya Pipeline na PS wa Petroleum tukiambiwa wameshikwa na sarakasi ingine tu ile wa Kenya wamezoea. And we said it then that the raids and the arrests of those gentlemen had nothing to do with the Kenyan people. It had everything to do with them doing business that is a preserve of their boss. Now, it is time for the government to tell us hiyo sarakasi yote ilikuwa ya nini? Nani amepelekwa kotini na mashtaka gani kwa hawa watu wote? It's because there was no, the basis was pure business. And I'm happy some of the media houses highlighted this week or last week. Hii kitu inaitwa G2G ni biashara ya wadosi. Na sio biashara tu, ni biashara hata ya siasa. G2G, the 75% of G2G, the company that deals with it, ni ya wenye tu wataongeza bei ya mafuta. Hao ndio wenye hiyo kampuni na ndio wanachimba mafuta kule Turkana. And without shame, part of the negotiations of this broad something government, this thing of that's currently happening in Kenya, this mongrel of government, part of the negotiations was also about fuel. Beyond kupeana maviti za waziri na hii ingine, part ya kuongea hiyo mambo ya hiyo siasa ilikuwa pia G2G. Na ndio immediately after, some companies were also introduced into this G2G arrangement. Na moja ya hiyo kampuni mwenyewe ni hao tu watu walijoin hii serikali. So mnataka kuhadaa wa Kenya kuongeza bei ya mafuta na nyinyi wenyewe ndio mnakula faida. Kwanza mjioshe kabla kutupia story ya Iran na mtuambie faida yote mumetengeneza na G2G. It is now time for you to return that profit to the Kenyan people through subsidies.
Alright, sawa sawa. Tunashukuru viongozi kama hawa ambao wanaweza wakawa na ujasiri na wakajitokeza na wakatuambia kitu ambacho kinafanyika. Watu walikamatwa, mafuta inasumbua. Oh, scandal 4.8 billion imepotea. Wamekamatwa. Haya, mpaka dakika hizi hapa tunaongea, ilifikaga wapi hiyo kesi? Swali tu, ilifikaga wapi hiyo kesi? Kama sio kipindi tu kilifanyika ili na sisi tuone kama kuna issue ambayo ilitokea hapa. Hapo sina mengi ya kuzungumza. Tayari mheshimiwa hapo Ndindi Nyoro ashatunyoshea maelezo na kila kitu kimeeleweka. Nataka tukae hapa kwa Riggy G, man Riggy G. Leo alikuwa wapi? Alikuwa Kirinyaga ama alikuwa wapi? Riggy G anaongea hapa na wana ODM na aliwaonya vizuri kabisa, aliwaambia, "Hey, nyinyi ODM chungeni sana. Mnatakiwa kuwa makini sana na huyu William Samoei Ruto." Hawakusikia, wakajifanya ndo wajuaji. Wakasema wao wanalinda ground, wakasema waliacha kwenye broad base. Haya, sasa hivi inakuwa ni vilio tu, left, right and center. Hakuna kitu ambacho kinaendelea, hakuna kitu ambacho kina oh, heshima, oh, zoning, oh, sijui nini. Sikiliza hapa Rigathi Gachagua mwenyewe anawaambia kinachoendelea kati ya ODM na UDA, hiyo hiyo ambao mlisema oh, ndo marafiki, ndo tunaamini, ndo malaika, sijui ndo nini. Sikilizeni ndo tuendelee.
Mimi naunga mkono mambo ya demokrasia. We want strong political parties for our democracy. And that is why nimekuwa nikisema watu ya ODM, msikubali William Ruto amalize ODM. Mkanipigia kelele, mkaniambia to keep off. I have seen Gladys Wanga now is crying. Junet Mohamed is crying.
All the leaders ya Raila wanalia. I warned you ya kwamba Kasongo atamaliza ODM. Amepanga Mombasa, iko chama ametengeneza ya kupatia Joho ODM ikwishe katika pwani. Huyu Oparanya atajiuzuru hivi karibuni, amepewa chama ya Western. Kasongo anataka ODM ikuwe chama ya Wajaluo. Na hapo ndani ya Wajaluo pia amepangia nyinyi. Amechukua huyu PS anaitwa Raymond Omolo, amempatia pesa na goons awekee candidate ya kumaliza watu ya Raila. Anataka watu ya Raila wote wafukuzwe, aweke sycophants katika Luo Nyanza. Hii ODM, Mungu akisaidia nyinyi, mtafikisha wabunge 20. Nairobi hamwezi pata hata kiti moja. Mlienda mnafuata Ruto, Ruto hana wafuasi Nairobi. Wale alikuwa nao walikuwa na watu yangu, nimempatia. Ametusaliti, ametupiga teke, tumechukua watu wetu. So ODM, you not have any seat in Nairobi. Luo Nyanza, Kasongo and Omolo atawekea nyinyi candidates ya UDA. ODM will be lucky to have 20 members of parliament. So mimi ODM, mimi siingilii mambo yenu, mimi ni Mkenya mwema. Ningetaka legacy ya Raila ya ODM ikae chama kubwa, tushindane na DCP na chama zingine. The only way you can survive before muingie any cooperation with William Ruto, mkubaliane zile area zote ODM ilikuwa na maarufu, UDA iondoke, msimamishe watu ya ODM. If you don't do that, atamaliza nyinyi. Na niliambia nyinyi msiseme, sikuambia nyinyi. I warned you because akipanga kumaliza ODM tulikuwa na yeye nikiwa naibu wake. Siku alichukua Raila, nikamuuliza huyu mzee unataka nini na yeye? Akasema wacha nilete hii mzee karibu, nimpange aende AU, akienda AU nimalize ODM. Kwa bahati mbaya akashindwa kumsaidia. Kwa bahati mbaya mzee ametuacha. Sasa vile alikuwa amepanga wakati ile ya kumaliza ODM ndio anafanya. Sasa nyinyi mna shida pale, mnamuibia oh broad based, oh bread based, na yeye anakulia nyinyi chini. Na nyinyi watu ya ODM sikiza sisi watu ya mlima. Sisi tukimwambia huyu mtu tunamjua. Muulize sisi. Sisi alitudanganya hapa. Nimeona juzi huku anapika samaki kudanganya nyinyi ati anapenda nyinyi. Hapa kwetu alikuwa anatengeneza mutura. Nyinyi hamjui huyo mtu. Akimalizana na nyinyi watu ya ODM, mtakuja mnalia vile watu ya mlima tunalia. You can do whatever you want with the information, hiyo itakuwa ni juu yenu.
ODM na UDA wamekosana, but kuna kitu nilisemanga hapa ya kwamba ODM, they need to put their house in order before they go to the negotiating table with William Samoei Ruto ama with UDA. When I say they should consolidate, I mean they should bring Babu Owino, Winnie Odinga, Sifuna, Osotsi, Orengo. They should sit down so that they talk, so that we have one formidable ODM party. But guess what? Everyone is too proud. Raila Odinga was the only person mwenye angeweka hawa watu pamoja, but they were too proud. Hakuna mtu angekaa chini na mwenzake. And the problem is, Ruto is like, how do we sit down? You don't have the numbers. I need numbers. And you see what Gachagua and Uhuru Kenyatta are doing. They are uniting because Ruto wants their numbers. And I'm telling you this today. Once Gachagua and Uhuru unites and Mount Kenya unites, the Luos or Nyanza will be kicked out of this broad-based government. I am telling you this for free. We are here making the loudest noise, led by Opondo Kaluma and the team. But we are not together. We don't have the votes. Politics is a game of numbers. And Ruto is a political animal. He knows exactly what he wants. And here we are. There are two factions of ODM. There is the Wanga Oburu-led faction and there is the Sifuna Babu-led faction. And there are also people in between like Millie Mabona. And Ruto cannot negotiate with you if you're not one family. Uhuru Kenyatta is finally coming together with Gachagua. Only one agenda. Let us unite the mountain and then we go with our numbers kwa Ruto. Ndio sisi hawa tumekuja na 4.9 million ama 5 billion votes. Then watu wa Nyanza kuna Oburu, kuna Sifuna, kuna Babu, kuna Winnie. Basi wapi numbers? Hakuna numbers. Where are we going? ODM, if I were you, I would sit down, call for a crisis meeting with all ODM leaders Hata kama ni kubeg kina Osotsi na Sifuna na Babu, beg them, let them come back so that ODM can form a strong team to be able to consolidate all the votes and to be able to have a high bargaining power with William Samoei Ruto. Bila hiyo hakuna mahali mnaenda. Ruto ataenda achukue Gachagua kuwe deputy ama achukue Mkikuyu mwingine kuwe deputy. Sisi turudi kwa barabara, maandamano. Maandamano is loading for us Luo people. If we don't change strategy, whoa, we are going back to barabara.
The party will hold free and fair nominations and give every person who is interested in running an equal opportunity to run. And the people who will choose those who will run on ODM tickets are the people. So kama mtu anataka kiti, aende ground, aongee na wananchi. Wananchi ndio atakupatia nafasi uje utafute kiti na chama cha ODM. Hivyo ndio tutatembea. But this our party is all we have. This is what our party leader left us. We will defend our party. We will protect our party. Defending our party comes number one before anything else. Defending our party comes number one before anything else. So we will defend the party, we will defend our people, we will defend our areas, we will make sure that our parliamentary strength is not reduced even by an inch. Awacho gino koso kawacho? Mane kaka wadwa dhi mbele gi gini. Yeah. Ok wane mudho wala e ot jothurwa. Ah ah. Ah ah. Party wa. Emwatimore nade? Emwadhigo emwarito. Weche modong' wabro wacho mbele ka wasebedo gi heshima e party kae. Yeah? Other things we will talk, but we must first have respect for our party. Hiyo vitu ingine itafuata baadaye. Koso? Kwa sababu bila chama na bila kura na bila wananchi hakuna mahali tunaweza tembea tukienda. Koso nang'o jothurwa?
So ODM, wacha ODM wapambane. Sasa tutawasaidia vipi? Wacha wao wenyewe wapambane, watafute namna wapambane. Yani mimi ndo the only thing I can say ni wapambane tu sasa. Hakuna kitu kingine, hakuna namna, hakuna njia nyingi, hakuna njia nyingine. That's what I can say. Kama kuna kitu kingine sijagusia au unataka kupunguza, there is no problem. Hapa kwenye uwanja wa comments, mlango ni wazi sana. Niachie maoni yako, then tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Make sure una like the video, itakuwa umenisupport sana, na asante kwa wale ambao tayari wamesha like, umenisupport sana, maybe haujui tu. Again, kwa wale ambao wanasema jamani, WJ tuna share au tunafanyaje, kindly do that, tufikie watu wengi, then everything is gonna be all right. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.